Bwana shabiki wa Yanga, tuambie leo vipi, mmejipangaje kwa mchezo wa leo kwa upande wenu kama mashabiki?
Si kwa siku ya leo tunazungumza kwamba mpira dakika 90, sababu timu inayocheza nayo leo ni ngumu, timu kubwa. Tukiachia dabi Simba na Yanga, kwa mtazamo kwa sasa hivi tunasema kwamba sisi ndio dabi kubwa kwa sasa hivi ambayo ni Azam. Na leo tukizungumzia kwamba ya mpira hatuwezi kusema kwamba tutatoka katika mazingira gani, ila mimi kama mimi mshabiki wa Yanga nazungumza kwamba mpira ni dakika 90.
Kwa maana hiyo wewe umesurrender kwamba lolote inaweza katokea.
Kwa sababu uwanja wa Chamazi ni uwanja mgumu. Tukizungumza kwamba tutakuja na matokeo itakuwa kitu ambacho uongo. Katika matokeo ya mpira kuna timu ambayo inaweza kusema kwamba nenda uwanjani ndio kuna matokeo, lakini sio Azam. Kwa mtazamo sasa hivi Azam ni timu kubwa, ukitoa Simba na timu zingine. Na pili, tungekuwa tunacheza tofauti na uwanja wa Chamazi na mechi leo tungekuwa ushindi tosha kwa sisi kwa siku ya leo. Lakini kwa sababu tunacheza nyumbani kwao, kwa hiyo tunakuja na matokeo ambayo 50-50, yani maana ya kutoka moja moja. Emergency ina maana inatokea bahati mbaya kufunga Azam. Lakini Azam kutujua anatusumbua sana. Kwa hiyo
Mbona kama hujiamini hivi?
kujiamini, naweza kujiamini, lakini asilimia fulani usiweze kuna timu ambayo unaweza kuzungumzia kitu kama Azam. Kwa sababu Azam sasa hivi ni timu kubwa sana, sikwambie. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba nitatoka na matokeo itakuwa uongo. Ila mpira nazungumzia mpira dakika 90.
Hilo kwake yeye, lakini mimi ninavyojua matokeo hapo kuna kwa siku ya leo matokeo yapo hii, hamna matatu wala mawili wala nini. Leo tupo hili ni Azamu kufungwa tu, hamna tukio lingine lolote.
Leo kuna wachezaji ambao mnawakosa, Bangala, Lidi Aucho, bado mnamkosa Faisali.
Yanga kubwa bro, usiongelee kuhusu Yanga, Yanga kubwa. Huyo Aucho, sijui mnaosema nani, nani, Yanga kubwa. Usiseme kuhusu Yanga bwana. Yanga kubwa bwana bro. Wewe mwenyewe unaongea huku chini unatetemeka. Unajua kuna hiyo fia kwa Isa Yanga. Sasa usiongelee kuhusu Yanga. Sasa useme Aucho, ungesema Bangala, ungesema Mayele.
Yanga ni kitu kingine.
Mzee wa kuwajaza bado yupo tu. Tunaendelea kuwajaza zile zile. Kwa hiyo usihofie jua hilo.
Kwa hiyo Yanga ni Yanga tu.
Yanga itaendelea kuwa Yanga, sio hivyo vitu vingine vinavyobakia. Tusiongelee habari za vitu vingine. Alafu nikwambie kitu kimoja usichokijua. Ukipenda chips usiogope mimba. Ndio sisi hapa wana Yanga, tawi la Mzinga.
Au sio?
Ukipenda chips usiogope mimba.
Usiogope mimi.
Kwa hiyo Azamu leo usishangae tukakuta tusha
Mapema tu.
kiutu zima. Kiutu zima.
Au sio? Poa.